Na jambo lenu, tunaona siku ambayo mlikuwa mnaitamani imeshafika. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Umefikaje hii siku? Namna gani ambavyo ulikuwa unaisubiria kwa hamu kubwa?
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema sisi kama wananchi siku hii ya Baka Day. Hakika tumejipanga vizuri, tuna uhakika Mwarabu kwa Mkapa hatoki. Mwarabu kwa Mkapa hatoki kabisa.
Hatoki. Umeisindikiza vizuri, umesema ni siku ya Baka Day na nilisikia bwana siku ya leo kila mtu lazima agongelee msuli ama kanzu.
Msuli unakuja.
Msuli wako unakuja?
Unakuja.
Hujauvaa saa hizi mapema hivi?
Nakwambia unakuja, huko njiani unakuja.
Ah, unakuja kuugongelea.
Ndio, ndio.
Unamkaribisha Mwarabu.
Namkaribisha Mwarabu. Mwarabu anakufa sio chini ya goli 3.
Magoli matatu.
Si chini ya goli 3 Mwarabu anakufa hapa.
Goli tatu hizo bila ama naye atajitetea tetea.
Hawezi kupata hata golini, yuko Diarra. Mwamnyeto, Baka, Lomalisa. Mwarabu anapata vipi goli? 3-0.
Wanasema Mwarabu na misuli bwana ndo pake. Wanayanga mmeingia sehemu sipo. Mnamtafsiri kwa wepesi lakini Al Ahly si timu ya kuibeza beza.
Mwarabu huyu ambaye anakuja hapa ni sawa na Waarabu wale ambao wanatuzia spare pale Kariakoo. Msuli chimbuko lake Zanzibar. Leo ni Baka Day. Tutaenjoy football. Karibuni na wakaribisha wote ambao wako majumbani, muda unakimbia, waje kwa Mkapa wamwangalia Aziz Ki, Pacome, Profesa. I say bonge la show leo.
Mchezo wenu wa pili huu ikiwa tayari mmeshapoteza mchezo wenu wa kwanza wa ugenini, mnaingia na taswira gani zaidi katika mchezo huu?
Kwanza kiufundi ukiangalia kundi bado ni gumu na kila timu ina nafasi ya kuqualify kwenda kwenye robo finali, lakini tuna uhakika tukishinda mechi zetu zote za nyumbani tuna uwezo wa kuqualify kufika robo finali. Bado tuna matumaini hayo, japo katika msimamo sisi bado ni wa mwisho, lakini tukishinda mechi hii ya leo hakika kundi bado ni gumu, kila timu ina nafasi ya kuweza kuqualify kwenda kwenye robo finali. Wananchi tuna nafasi yetu pale juu.
Leo vita sio ya kwenu peke yenu, kuna wenzenu nao pia leo wana kinyang'anyiro kizito kule nchini Botswana.
Nani Maduduka?
Watani.
Hamna kitu hao.
Hawana kitu kivipi?
Hamna kitu pale. Timu ndugu yangu imejaa wazee kama inamilikiwa na NSSF. Yaani ni wastaafu tupu. Unatarajia wapate nini?
Wazee wao wanasema ndo waliowafikisha hatua ya mbali zaidi msimu uliopita na sasa hivi wana mategemeo nayo.
Hamna kitu. Kama ametoka kupigwa goli 5 hapa, kule kwa Jwaneng Galaxy anakufa.
Botswana.
Anakufa nyingi nyingi.
Wanasema kwamba na mchezo wao matumaini wa kuwarudisha katika ramani ile ambayo walikuwa wanaitamani mara baada ya kupoteza mchezo wao hapa dhidi ya ASEC Mimosas.
Hizo nadhani ni soga tu za afisa habari wao Ahmed kule Botswana, shehe wanarudi yani mdomo wakiwa wazi kabisa, matokeo yao.
Wanarudi bila
Yani hawataamini matokeo yao.
Wao waamini kama Benchikha anaweza akafanya mambo yake huko huko.
Yule Benchikha, kwanza ndugu mtangazaji, ni kuhakikishie kuwa Krismasi hatutakuwa naye.
Nani? Kocha wa Simba?
Benchikha, kocha wa Simba, Krismasi hatutakuwa naye.
Hamtakuwa naye, atakuwa wapi?
Kwa maana ya kwamba hatakuwa tayari, Maduduka wameshamtimua. Hamna kocha pale ndugu yangu.
Mkataba mwaka mmoja na nusu inasemekana wino tayari ameudondosha. Kivipi akae miezi?
Kwa Simba hii ambayo tunaiona kila siku, ataondoka mapema kabla ya Christmas. Niko hapa.
Kubeba makombe wanasema ndo sifa yake kubwa na amekuja kwa kazi moja tu.
Sio kwa Tanzania, sio mbele ya Young African. Makombe nyumbani kwake ni Jangwani. Sio kwa Benchikha, hawezi kuja kuchukua makombe ndani ya Simba. Wakati wananchi tupo, tuna kikosi imara, tuna timu bora, tuna uongozi imara. Tuna kila kitu. Kwanza ndio klabu ambayo inaongoza kwa furaha nchi hii. Benchikha kombe anachukua.
Wao hawana furaha.
Hakuna chochote. Furaha yao wakisikia Yanga imefungwa.
Furaha wakisikia?
Yanga imefungwa na EF ndio furaha yao. Otherwise hamna kingine.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Misuli na kanzu ndio vazi la leo. Namuona ndugu yangu hapa amekuja kibaka day zaidi. Msuli mweupe lakini jua na kitambaa. Huyu hajataka kuvaa barakashia. Mambo vipi?
Fresh nakuaje?
Mzima wewe?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, si wewe.
Toko umekutoa ndugu yangu.
Ndo zetu. Ndo zetu kutekeleza maagizo.
Ndo zenu.
Ndio.
Toko umefanywa maandalizi mazito unaonekana.
Ndio. Tumefanya maandalizi mazito na muda umefika tumetinga.
Baka day.
Yes.
Imekufurahisha kiasi gani hili vazi na hii namna ya kusindikiza mchezo wenu?
Kwanza vazi ndio desturi yetu. Alafu vile vile tunatii maagizo ya viongozi wetu.
Kubwa zaidi ni kuja kuona mchezo wenu dhidi ya Al Ahly.
Ndio.
Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kama kwanza uongozi umejipanga vizuri na sisi vile vile mashabiki tumejipanga vizuri kuhamasisha wachezaji, kwa sababu ukivaa viongozi wanavyotaka wachezaji nao wanapata hamasa. Kwa hiyo na sisi tumependeza kupitia walivyotuagiza, basi ataona vile vile watakuwa na hamasa.
Mnawaambiaje sasa wachezaji wenu leo ikiwa mnaingia katika mchezo tafu kweli kweli dhidi ya Al Ahly huyu?
Wachezaji tumeshawaambia wafanye walivyoambiwa na walimu, watekeleze na watuhurumie sisi yani. Watuhurumie sisi na wajiangalie kwenye nafasi gani, kwa sababu mpira leo tukishinda basi tutakuwa tumelevel kundi. Kila timu itakuwa na pointi 3, afu tutaanza tena kazi upya.
Tuliona Max Day, tukaiona Ziki Day na wote hawa wachezaji wakaifanya kwao katika siku hii. Leo Ibrahim Bacca, Bacca Day, mnamwambiaje na yeye akiwa anaingia katika mchezo mkubwa na ikiwa wanayanga wote mkimwangalia yeye kama mgeni rasmi wenu sasa?
Yeye jukumu lake kubwa ni kutekeleza maagizo, yani kutekeleza wajibu wake upande wake aliyokuwepo, na vile vile kuna kitu ataenda kutafuta mbele ili aonyeshe kwamba mimi nani. Lakini wajibu wake mkubwa ni kuzuia. Kwa leo na imani Bacca atazuia kwa utulivu mkubwa sana. Hakuna cha Tawa, hakuna cha Ashfa, hakuna cha Hussein, wote hawa Bacca atakava nafasi.
Hizo ni safu hatari zaidi kwenye kikosi cha Al Ahly.
Ndio wachezaji ambao wanategemewa pale mbele pale, ndio wachezaji wao wa mbele, yani wakali yani.
Ni wasumbufu.
Kwa na imani watakutana na Bacca. Yani hao wachezaji wamekutana na Bacca Day. Yeah.
Kwa leo hawatambi wao.
Hakuna atakayefurukuta hata mmoja mbele ya Bacca Day. Hata mmoja atakayefurukuta hakuna. Bacca kushoto yupo, kule yupo, katikati yupo. Yeah.
Walimsulubu Simba hapa hapa hao hao.
Huyo tushamzoea sana naye. Ana maajabu, tushamzoea.
Ana maajabu nani?
Ana story. Yaani sisi tumzungumzia ana story.
Simba. Sorry yani.
Ana story. Atazungumza na sisi. Ana cha kuzungumza na sisi. Achana naye.
Yeye amekaa anasema anangoja tu namna gani mtavotoka na huzuni hapa.
Sisi tunamsubiri yeye kwanza saa 10, tukiingia saa 10 tunaingia na mambo haya mawili. Yaani saa 10 kwanza tuna jambo letu, alafu saa 10 saa 1 tuna jambo letu. Ukisikia saa 10 ndani kuna kelele zinapigwa, huyo mtu kashakufa.
Saa 10 mna jambo lenu.
Saa 10 tuna jambo letu, tunakaa hivi na redio. Ukisikia tu kelele unajua ndani kashakufa huko. Yule kufa kashazoea. Leo saa 10 na jambo letu. Ukisikia kelele saa 10 uwanjani, unajua kuna kushangilia mtu, si kupigana na dana, kupiga kitu gani hakuna.
Tayari.
Tunashangilia huko Botswana saa 10.
Kumbe mmekaa hapa mnasubiria Botswana, lakini pia mnasubiria.
Na vile redio vyetu hivi, na vile redio vyetu hivi yani. Muda wote yani hivi yani.
Unacho hapo.
Tunacho kile redio chetu. Simu zipo, tunasikiza kwenye simu. Tukisikia kelele unajua tayari kishakufa. Na kama uongozi utakuwa umetolewa jana, afisa wetu alituombea, na bwana mtutoke matokeo pale kwenye TV yetu ile. Ya Botswana tuonyeshe pale moja kwa moja.
Muangalie live.
Live tusipate shida vile redio hivi tumaliza charge bure.
Semaji lao alisema mchezo huu wa leo wanaocheza Botswana unaenda kuwaziba midomo.
Ah, hayo si maneno. Kwani game Yanga aliongeaje? Kilitokea nini? Anaongea sana. Umeelewa? Kuongea kawaida yake, mwacha aongee. Anaongea kutekeleza utekelezi. Yeah.
Wepesi wenu wanasema mnawaangalia Al Ahly kwa wepesi zaidi, sivyo kama mnavyoweza, kasi yenu haiwezi kuwahimili Waarabu.
Sisi tunawaweza kwa sababu Al Ahly nakumbuka mara ya mwisho sisi tunacheza naye. Alikuja Taifa tulimfunga goli hili moja, tukaenda kwa mpaka dakika 89 na anakuja kuchomoa, na mtu alichomoa alitokea benchi.
Moja.
Umeelewa eh? Anakuja kuchomoa goli, tunaingia kwenye matuta, tuna matuta sasa kuja kutuangusha mtu mmoja tusaidie banuzi. Kwa Al Ahly sana tujua vizuri.
Unakumbuka
Nakumbuka vizuri sana, anatujua vizuri. Kwa uje wake wa leo, achinje ngamia, achinje mbuzi, achinje mbwa, atoki.
walivyomuona kwa namna Al Ahly yule 2014 mlivyokutana na huyu wa sasa hivi, unaona mchezo wenu utakuwa wa aina gani zaidi?
Kwa mechi mbili za mwisho tulizomo na Al Ahly ameluzi. Sio yule ambaye tunamjua sisi. Ameluzi tukiangalia mechi ya Simba, tukiangalia mechi ya Rocheza na nane ya Mamelodi, amepungua kikao.
Mamelodi.
Hasa amekutana na Yanga, sisi tuna mbio. Tunapanda, tunashuka, tukipoteza tunakaba.
Na bro kasema bati Yanga ile sio hii ya leo.
Yanga sio hii ile, kwa sababu ile kipindi kile ilikutana na wachezaji kama kile kina Banuzi, kina Cannavaro, kina Dida. Hii sasa hivi kuna mtu anaitwa Maxim pia. Kuna huyo Bacca alokutajia, kuna Pacome, kuna Aziz Ki. Hawa watu unawashukuliaje kwanza? Na kuna muda pale katikati, eh?
Kikosi kimeshiba kwa hiyo.
Unatokaje? Kikosi kimeshiba. Jezi anavaa mtu mwenye heshima zake. Jezi sio kuvaa tu mchezaji atokee kwa kuvaa jezi ya Yanga. Jezi ya Yanga ni heshima yake. Huwezi kurupuka kutoka kwa kuvaa jezi ya Yanga hata siku moja. Kama hujui huwezi kuvaa jezi ya Yanga.
Heshima zake kivipi? Yaani unaangaliwa na mtu ama vipi?
Kiwango chako kinafaa uvae jezi ya Yanga. Ukiwa na kiwango kibovu huwezi kuvaa jezi ya Yanga.
Kwa kuna watu hawafai kabisa kuigusa jezi yao.
Wapo wengi. Wapo wengi wanatamani kucheza Yanga lakini kutokana na uwezo wao hawezi kuchezea Yanga.
Wengi. Hauruhusu kabisa.
Hauruhusu kabisa. Kwanza moyo utaona aibu kuvaa ule uza fusi utendee haki. Umeelewa?
Sawa, lakini nimesikia mnasema kwamba Mnara hapa naye leo unasimama mbele ya Mwarabu wa Al Ahly, kuna nafasi yote ya kutengeneza magoli matano zaidi, maana mnamuita upwa wa Simba.
Sisi magoli matano inategemea mtu akiingia kwenye mfumo anachukua 5. Akijichanganya akiingia kwenye mfumo amechukua 5. Ule mchezo wake kulala lala. Najua atakuja atalala.
Nani Al Ahly?
Akilala amepotea. Akilala amepotea. Tutampiga mbili za faster, akisema amke ataka kurudisha, anakula nyingi.
Mbili za mwanzoni kabisa.
Anakula nyingi. Tutampiga mbili za faster. Nirudishe nitafute sare, anakula nyingi. Atauliza wenzake walicheza mkono, hata bwana kilicho kuna nini anabaki imenikuta. Akisema ashambulie, tunampiga, akizuia tunatafuta goli la kumchokoza.
Tukimchokoza, akikubali kuchokozeka, amepotea. Yaani amepotea.
Kwa kila dhana mmeshamwandalia.
Tuko tayari kwa kila kitu. Atakachokuja nacho sisi tunakipokea, sisi tunakipokea na tunakifanyia kazi. Umeelewa dadangu? Naam.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.